Nairobi.
Naibu wa Rais William Ruto sasa amekiri kwamba anamiliki 70% ya mali ambayo waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i alitangaza hadharani kwamba inapewa ulinzi na maafisa wa polisi alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na usalama hapo jana, huku akisisitiza kwamba yeye bado ni hasla au mlalahoi. Ruto ametoa changamoto kwa Matiang'i kufichua mali nyingine anayomiliki ambayo hakuitaja jana bungeni. Chris Thairu na mengi zaidi.
Siku moja tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuweka hadharani mali ambayo inamilikiwa na naibu wa rais William Ruto na kulindwa na polisi, ikiwemo kituo cha gesi cha Kitengela, hoteli ya Weston hapa jijini Nairobi, shamba la Murumbi Transmara kaunti ya Narok na lile la ADC Laikipia ambalo ni la ukubwa wa ekari 15,000, hoteli ya Dolphin pamoja na helikopta 5. Ruto amejitokeza sasa na kukiri kuwa mali hiyo ni yake.
Hawa watu wa OP wamekuja juzi wakaimprove ile ilikuwa imefanywa na magazeti. Sasa wameondoa vitu vingine hata haikuwa yangu, walikuwa wamesema 680, wameondoa hiyo kwa sababu ilikuwa uongo. Wameondoa Boulevard, ilikuwa uongo. Lakini sasa waliongeza ingine kidogo ambaye sio yangu, pengine nitawasaidia kwa sababu kwa properties 10 waliandika about 70% ni true, ile ingine si ukweli. Kama ile walisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe.
Hata hivyo, Ruto alitoa changamoto kwa waziri Matiang'i na wenzake kuongeza baadhi ya mali ambayo anamiliki na haikuorodheshwa hapo jana.
Niwasaidie kidogo. Walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom, wangeweka hiyo. Na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko, wangeongeza hiyo. Oh, kumbe niko na shares tena 80,000 ya Kenya Airways, hiyo pia wangeongeza.
Evidence ya kuonyesha tunajua Sugoi hiyo shamba wanasema ni shamba ya kuku, tunajua ni ya deputy president. Hizo zingine za ADC waonyeshe ni ya deputy president. Kama sio yake watengenezee yeye title, wampatie agawie mahasla wengine wapate mashamba.
Wewe umeenda bunge hapo, umeenda kutusi mdosi yako ati yeye ni mtu anachunga kuku. Kwani wakati William Ruto alikuandika wewe kazi, hukujua huko kwake Sugoi ni mahali penye kuna kuku?
Akizungumza katika mkutano wake na viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Nakuru, Ruto alidai kuwa yeye hupata faida ya zaidi ya shilingi milioni 1.5 kila siku kutokana na biashara yake ya kufuga kuku.
Na tena walisahau kusema ile biashara yangu ya kuku, niliona wanaandika acreage. Sasa pale wangeandika iko kuku 200,000 na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo. Alafu wangemalizia waende wa bank wajue wako na pesa ngapi na iko loan kiasi gani. Sasa ndio wangemalizia hapo kwa hiyo lifestyle audit.
Ruto alishikilia kuwa licha ya kuwa na mali hiyo yote, yeye bado ni mlalahoi.
Na hasla haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. So wametusaidia katika hiyo kufafanua ya kwamba huyu William Ruto sio mtu maskini, ako na mali na yeye ni hasla. Kumaanisha sio lazima uwe maskini ndio ukue hasla. Hasla ni kumaanisha unaweza kupanda ngazi uende juu.
Baada ya kumponda Ruto bungeni hapo jana, hivi leo waziri Matiang'i alikuwa safarini kuelekea nchini Zambia kukutana na rais mpya wa taifa hilo Hakainde Hichilema, ambapo duru zinasema kuwa ni safari za kumtaka rais huyo amuunge mkono waziri wa ulinzi Daktari Monica Juma ambaye anawania kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola. Chris Thairu, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, harakati za kubuni miungano ya kisiasa zinaonekana kuendelea kushika kasi, na mara hii ilikuwa ni zamu ya spika wa bunge Justin Muturi kukutana na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua na aliyekuwa mbunge wa Kimilili Mukhisa Kituyi kujaribu kubuni muungano mwingine wa kisiasa. Haya yanajiri huku kinara wa ODM akiendelea na mikutano na viongozi mbalimbali kuandaa kikao na viongozi kutoka Meru. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na maelezo zaidi.